Naitwa Magreth Ludovick Silayo.
Naam, labda Magreth, leo hii tumesikiliza hukumu ambayo imetolewa katika mahakama ya mwanzo hapa Buguruni juu ya sakata la ndoa yenu. Labda pengine ilikuwaje kabla ya kufikishana mahakamani?
Sisi tulishaishi pamoja kwa miaka 5, hatukujaliwa kupata watoto. Kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kupata watoto, tuliamua kwa pamoja kwamba tutengane, tuachane, kila mtu aende na maisha yake. Kwa hiyo tangu tulivyoachana mwaka 2011 mpaka leo hii ndio tumekuja mahakamani kwa ajili ya kufuatilia mambo ya talaka ili kila mmoja abariki ndoa yake, maana kila mmoja wetu baada ya kuachana ana familia yake. Ndio, kwa hiyo maisha yameendelea baada ya kuachana.
Na labda pengine umeipokeaje hukumu hii ambayo imetolewa leo?
Mimi hukumu nimeifurahia kwa sababu naenda kubariki ndoa yangu ambayo na mtu ambaye naishi naye kwa sasa hivi, niishi maisha ya matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Na kile ambacho kilionekana awali katika mitandao ya kijamii labda pengine ndivyo sivyo ilivyokuwa katika ndoa yenu mpaka mkaamua kufikishana mahakamani, kiko sahihi ama ukweli ni upi?
Kuna baadhi viko sahihi na comment zilizokuwepo za watu wengine wakawa na comment pasipo kuelewa undani halisi wa yaliyotukuta.
Lakini wewe na mwenza wako wa mwanzo mna tatizo lolote pengine?
Hatuna tatizo, sisi tunaongea vizuri, tunawasiliana, ni marafiki wa kawaida.
Raymond Rafael Kulaya.
Naam, labda Mr. Raymond, leo hii imetolewa hukumu hapa, lakini mama amesema kwamba nyinyi hamna tatizo lolote le la kugombana na mnaendelea kuwasiliana. Labda pengine jamii ilitamani kujua kutoka kwako ukiwa kama baba, kipi ambacho kilitokea hadi kusababisha leo hii mkafikishana mahakamani na hukumu ikatolewa?
Ni hayo tu kama alivyosema, kulikuwa na jambo hilo la kutokupata watoto, lakini kidogo hata tulipokuwa tunaelezea hapa hakuna mahali ambapo huyu alisema kwamba hawa mimi nilichukizwa. Mimi nilichukizwa hao na ndugu zangu kiasi kwamba ikaonekana hapati watoto, sasa tuwaachane. Hapana, ila ilikuwa sisi wenyewe hapa, ndugu hao kuingilia, hamna jambo liloingiliwa na ndugu. Na mimi na huyu hatujawahi kugombana tupati watoto, bali tulizungumza tukaona kila mtu aende kivyake, kwa sababu kama mimi nikienda nikizaa watoto nje na huyu akazaa, tutakuwa tunagombana humo ndani, inaweza katokea mengine. Lakini kwa maslahi ya mambo ya uchumi, kwa sababu wakati huo tunaishi mimi na huyu tulikuwa tumeokoka, ni watu tumeokoka, si kama inavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu bwana anaonekana alikuwa na visenti vyake, alikuwa si Kariakoo huko anampiga huyo, si akisha leo basi ni shida. Sijawahi kunywa pombe mimi toka 2003 nilivyoacha, na huyu nimemwoa 2006. Kwa hiyo yanayosemwa ni watu wanajifurahisha kwa mitandao ya kijamii, lakini sisi wenyewe hata hayako hivyo. Tuko kwa amani. Ameenda amejaliwa, amepata watoto wanne. Mimi nina watoto watatu na wawili kabla ya ndoa aliyokuta hawa ni watu wazima sasa wanafanya kazi, na hao watatu ni wadogo, wadogo wa kike na wavulana wawili. Sidhani kama kuna mashaka. Maamuzi ya mahakama nakubaliana nayo kwa sababu angeweza kusema wote mmeshinda, lakini sasa kwa sababu alikuwa anadai na ambaye anadaiwa atoe talaka na ndio utaratibu, ndio hivyo. Lakini mimi naona wote tumeshinda. Ndio.
Lakini kwa nini msingekuwa na subira wakati ule wa ndoa yenu, pengine mngevumilia? Maana leo hii mnatuambia huyu ana watoto wanne, wewe una watoto watatu. Kwa nini msingekuwa na subira, pengine mngepata au mkiwa ndani ya ndoa?
Ni kwa sababu samanya does not come first. Lile linalokuja zuri alitangulii kabla, aliwezi kutangulia. Mungu tu ndiye mwenyewe anajua mwisho kabla ya mwanzo. Sisi wanadamu hatujui. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida la kibinadamu, lakini hata baada ya kujua yote, kila mtu anaona kwamba ni kweli tungesubiri ingekuwa, lakini yameshakuwa hayo. Sasa hivi si rahisi kusema yule mume aliyemuoa huyu unaanza kumnyang'anya wala watoto. Kwa sababu nikitaka amelima kwenye shamba langu, ningemchukua huyu mwanamke na hawa watoto. Sasa kijamii yule akichukia na nini, unakuwa umeingia kwenye mgogoro mwingine ambao hauna. Ni hivyo tu.
Nini makubaliano yenu hapo awali kwamba mtengane moja kwa moja ama kila mtu aweze kwenda kutafuta mtoto na mrudiane tena?
Hatukuweka makubaliano yoyote, lakini inapotokea unajua napokuwa mimi labda nimeonekana sizai au huyu hazai, hatujui baadaye kwamba nitazaa kweli au sitazaa kweli, kwa hatukujua, hamna mtu aliyejua. Ndio hivyo.
Na ulifikiria nini kuhusiana na hukumu? Yaani ulitegemea kitu gani kile ambacho kingeweza kutokea kutokana na hukumu ambayo ipo?
Nilitegemea kwamba watatoa talaka, maana tayari kwanza hatukuwa na mali. Watu wakiwa wamepanga hatuwezi kugawana vyumba vya kupanga tulivyopanga. Kwa hiyo nitegemea tu atapewa talaka kwa sababu sasa hivi hata mtu aliyeoa kwa ndoa akaoana kanisani, kanisa lolote, mke au mume akisema sikutaki, kitendo hicho akifika mahakamani aking'ang'ana hivyo sikutaki, talaka lazima itolewe. Haiwezi, hamna sababu zinazoweza kuangaliwa kwamba ni nini, kwamba lazima awe kichaa, sababu anaweza akaachwa na akakuua ndani, akiacha huyu na akamfanyia mwingine. Kwa si vema ikafika yule akasema na kifo kitawatenganisha, sio lazima. Naweza nyinyi wenyewe mkaamua kama tulivyoamua na huyu, tuko safi my friend.
Sawa. Yeye anasema kwamba anaenda kufunga ndoa na huyo ambaye amezaa naye. Vipi kuhusu wewe?
Mimi mpaka sasa hivi sijaoa, nimezaa tu na mtu na yametokea yaliyotokea ambayo siwezi kuyasema, lakini niko single.
Imekutokezea kwamba ni ndoa yenu ishavunjika, alafu ukaja ukasikilizia au ukashtukia kwamba yule ashafunga ndoa nyingine tena, unafikiria kwenda kufanya jambo lingine lolote ambalo litakuwa sio la kibinadamu vile?
Ndio. Hapana, siwezi kumfanyia kitu chochote. Yaani kwa amani, yaani hata kuhudhuria ndoa nahudhuria, sababu sisi
Kwa hiyo ndoa yake utahudhuria ndoa yake.
nahudhuria, mimi nyumbani kwao naenda, kwa hawa naenda.
Mama, umesikia, utampa mwaliko?
Nitampa
Ndoa lini?
mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Ndio.
Bado mwaliko umetolewa.
Nashukuru ni vema, na hata nilivyo mchungaji wangu anatoa salamu, anasema msalimie Mage, maana anamjua.
Sasa
Na mtaendelea kwa marafiki.
ndoa, kumbe ndoa mlikuwa mmeshapanga. Samahani, sogea. Mlishapanga. Sasa ingekuwaje kama mahakama isingevunja ndoa?
Mimi nilitarajia kwamba kama ikienda vizuri mahakamani mwezi wa 11 mwaka huu ningebariki ndoa. Lakini kama mambo yangekuwa ndivyo sivyo, tungeahirisha mpaka mwakani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye mipango yetu ya kawaida kwamba endapo mambo yakienda vizuri mwezi wa 11 basi bariki ndoa. Maana nimeishi bila ndoa kwa miaka mingi. Kwa hiyo kama mambo yangekuwa ndivyo sivyo, tungefanya subira mwakani. Lakini namshukuru Mungu kwamba mambo yameenda kama nilivyokuwa naamini kwamba Mungu atanisaidia talaka yangu itoke.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.